Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nitambue meza kuu yote huku kuna msemo, japokuwa wenyewe wanasema sio mzuri, lakini tumeuzoea kusema itifaki imezingatiwa. Tulichoambiwa tukiseme ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko ya fikra. Fikra tafsiri yake kwa kifupi wanasema ni process of using your mind to consider something. Ni ule mchakato wa kutumia akili yako kutafakari kwenye kitu fulani, ima kuleta suluhisho pahala paliposhindikana au kuleta ufumbuzi wa jambo ambalo watu lilikuwa linawatatiza. Amelithibitisha hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotatua ugomvi wa nani aweke jiwe jeusi pahala pake. Lakini mabadiliko ya fikra ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Ziko fikra nzuri tunazilea, tunakwenda nazo. Ziko fikra zisizo nzuri tuna counter kwa kuja na fikra nzuri. Fikra lazima iwe na mfikiriaji. Marehemu Said Omar Abdallah mwenye baraka akipenda kusema, a thought without a thinker is unthinkable. Fikra bila mfikiriaji haifikiriki. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akihutubu kwenye kigogo cha mtende, kuna mtu alifikiri, akaangalia mazingira yale, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukutengenezee membar. Mtume akajibu, inshitum, mkipenda mnaweza kufanya. Ilikuwa ni fikra zinazobadilisha hali iliyokuwako kuleta hali nyingine. Na mara nyingi lazima tufahamu, fikra iwe nzuri itakavyokuwa, wakati inaingia sasa kuondoa iliyokuwepo, huwa si jambo jepesi. Ndiyo maana alipopanda kwenye mimbar sasa, kigogo kikapiga kelele, ikawa kama kelele ya mtoto mdogo vile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kukikumbatia, ikawa kinaguna kutulia kama mtoto anavyotulizwa anapotoka kwenye kilio. Inatufahamisha kwamba fikra, kwa sababu inaleta disruption, fikra mpya lazima ilete kuvunja ya zamani, mambo huwa hayawi mepesi. Kwa hiyo wewe unaoleta fikra mpya usistaajabu kwa nini unaona unapigwa vita, kwa nini msikiti mzima wamekugeuka. Ni kwa sababu fikra mpya huwa si jambo jepesi. Lakini kwenye dunia yetu ya leo, maendeleo yote tunayoyaona ni matunda ya fikra mpya. Tunaambiwa bwana mmoja akiitwa David Edward Hughes. Bwana huyu aliishi mwaka 1830 mpaka 1900. Huyu bwana ndio aliyotugundulia hiki nilichoshika naongea na nyinyi. Kwa hiyo kulikuwako na fikra, yeye akaja na fikra nyingine ya kupeleka maendeleo. Na hili sisi kwenye Uislamu ndio wenyewe, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia kelele akauliza ni za nini? Akaambiwa watu wanafanya pollination, unaitwa uchavushaji. Akawaambia wangeacha kama ilivyo mitende ingekaa vizuri. Hali ilipokuwa sio nzuri, alipowauliza wakamwambia kwa sababu aliwazuia, jawabu lilikuwa nini? Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Lazima fikra ziwepo, mfikiriaji awepo, na sisi tuwe ndo machampion, kwa sababu ndio asili yetu kututoa tulipo na kwenda mbele. Vile vile nyuma huko kulikuwa na utaratibu wa feni za mikono, watu wanapuliza, wanapeana upepo kwa mikono. Ikaja fikra Ya kututengenezea feni hizi tunazotumia sasa. Na fikra hiyo ilipoletwa, bwana akiitwa Scott Wheeler mwaka 1882, na alipotengeneza feni hii, mwenzake mwingine anaitwa Philip, yeye akagundua feni ya juu ile tunayoiona leo inazunguka. Mambo haya yalikuwa ni maalum kwa matajiri tu, mpaka ilipofika mwaka 1909 Wajapani sasa ndo wakaanzisha kutengeneza feni za kibiashara kuanza kuwafikia watu wote. Kwa hiyo utaona kitu ambacho leo tunakiona cha kawaida, wakati huo hakikuwa cha kawaida. Kwa hiyo fikra ni jambo muhimu. Kila siku ametufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukubali fikra mpya zinazotuletea maendeleo. Aliruhusu mtu aliyoleta taa kwenye msikiti wake, wakati kabla ya hapo haikuwako. Ni fikra mpya. Kwa hiyo sisi leo tujikague, tujiangalie. Mwenyezi Mungu anatuambia wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, lakini kwa sharti in kuntum mu'minin. Mpaka tukaambiwa pengine ingekuwa in kuntum mu'minina fala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Tukague wapi hatukwenda sawasawa. Sio sawa kubaki na fikra zile zile. Sio sawa maendeleo yanapita umekaa pale pale. Hali hii tuliyokuwa nayo ni matokeo ya namna tulivyofikiri. Tukitaka kubadilika hapa tulipo, lazima tufikiri upya. Bwana mmoja, Waziri Ulega anamjua, kiitwa Albert Einstein. Bwana huyu mwanasayansi alikuwa miongoni mwa waliochangia upatikanaji wa yale mabomu ya atomic yaliyopigwa Hiroshima na Nagasaki, Japan. Yalipopigwa yale, akasema maneno, akasema dunia imebadilika, lakini sisi hatujabadilika. Na anasema kwa kuwa atom imekuwa divided, peace must never be divided. Amani tena isigawike, kwa sababu sasa hivi mwanadamu anaweza kutengeneza silaha ya kuangamiza wenzie kwa mamilioni. Lazima tufikiri upya. Kwa hili na sisi tuondoke nalo, tuangalie hali yetu ya maisha kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye elimu, uwakilishi wetu kwenye maeneo mbalimbali. Hii haiwezi kubadilika mpaka tufikiri upya. Na huyu huyu Einstein ndo alisema the problem you are facing today, anasema ni result of our thinking. Haya matatizo yetu ya leo ni matokeo ya tulivyofikiri. Hayawezi kuondoka mpaka tufikiri upya. Na sharti yetu ya kufikiri upya, turudi kwenye misingi yetu ili sisi tuwe wa kuongoza kama ilivyo kawaida. Tusipotoka tukarudi kwenye misingi yetu ya umoja, kupendana, kuhurumiana, kuheshimiana, kuondoa magomvi yasiyo na maana, hatuwezi kutoka kwenye hali hii, tutabaki kuwa washangiliaji tu. Mtu mmoja mwanachuoni wa Kiyahudi, nimalizie, anaitwa Yuval Harari. Bwana huyu ameandika maandishi, anauliza watu wa kwao, ni kitu gani watoto wanatakiwa wafundishwe ili waweze kufanikiwa ikifika mwaka 2050. Kwa sababu mtoto aliyozaliwa leo kipindi hiki 2050 atakuwa kijana, na kama afya yake nzuri na Mungu kamkadiria kuwepo, ikifika 2100 atakuwa bado ana nguvu zake. Tunamuandaaje kwenye dini? Tunamuandaaje kwenye kazi? Kwa sababu ajira nyingi zilizopo leo huko mbele hazipo. Sasa hivi watu wanazungumzia magari yanayoendeshwa yenyewe. Kwa hiyo ukijipanga kwamba kuna malori utakuja kuendesha 2030, utajikuta huna lori la kuendesha sababu yanajiendesha yenyewe. Kwa hiyo nini tufanye? Hata kazi ya ulinzi huko mbele haitokuwa tena. Juzi nilikuwa na kijana wangu ana duka la dawa pale karibu na Shoppers Plaza Mikocheni. Nimevizia nikanunue ili yeye asiwepo, kwa sababu akiwepo hakubali ninunue. Wakati nanunua yeye yuko Morogoro, ana hospitali kule, akanitumia picha kwamba ananiona niko dukani kwake. Kwa hiyo sasa hata ya ulinzi siku hizi hapa watu wapo, lakini wanaona nyumbani kwao kukoje. Yule anayenyatia anaweza kupiga simu tu polisi wakaenda. Kwa hiyo kazi ya ulinzi tulioizoea Huko mbele haitokuwepo. Tunajiandaaje na mabadiliko yanayokuja ya dunia mpya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza? Tumeona hayo mabadiliko kutoka Qur'ani kuwa kwenye vifua kuja Qur'ani kukusanywa, na haikuwa rahisi. Narudia tena, mabadiliko ya fikra sio jambo rahisi. Kulikuwa na mpambano mkubwa mpaka watu wanakubaliana. Lakini jambo la msingi la kuzingatia jingine, sote ni wanafunzi hapa, mashehe wetu wapo, tukamsome Zaid bin Thabit. Angalia Mtume alivyowekeza kwenye ile succession planning, anaandaa kwa dunia inayokuja, kuhakikisha anajifunza kwa wale mateka wa vita vya Badri, lakini kumwambia akajifunze lugha ya Kiyahudi ili Mtume awe na mtu wake, wale wasimbabaishe kwenye kutafsiri. Na huyu akaja kuwa mwandishi wa wahai, akaja kuwa mwanazuoni mkubwa. Ilikuwa ni succession planning ya kufikiri katika namna inayohitajika kwa wakati huo. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuzingatie hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko ya fikra. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama ilivyoada kwamba nimeambiwa baada ya kutoka Shekhe Issa ataingia Sheikh Hamis, lakini.